Tunakushukuru sana ewe mtazamaji wa channel yetu hii. Leo nataka tujifunze katika kitu kimoja, kitu ambacho kinaitwa kuchukua hatua. Hatua, function ya hatua husaidia mtu kwenda mbele. Ukitaka kwenda mbele lazima uwe unapiga hatua, na bila kupiga hatua hauwezi ukatoka sehemu moja au kwenda nyingine. Mfano, wewe unataka uende dukani, na dukani hauwezi ukaenda bila kupiga hatua. Hasa mimi leo nazungumzia jinsi ya kupiga hatua. Hatua zinapigwa katika mambo mengi sana. Mimi nitaongelea kupiga hatua katika mafanikio ya mtu. Kila mmoja huwa anapenda kuwa na vitu vya thamani, ila kitu ambacho kinawakwamisha watu wengi sana, huwa hawapendi kuchukua hatua. Wewe unataka kuwa na gari, bila kuchukua hatua ufanye kitu fulani fulani ili upate gari. Hautaki kufanya hivyo vitu, wewe unataka tuwe na gari, kwa hiyo hautawezekana kupata hilo gari. Chukua hatua, fuata hatua moja baada ya nyingine. Pia kuchukua hatua ni msingi mkubwa sana wa mafanikio ya watu wengi sana hapa duniani. Sasa je, wewe ni nani wala usichukue hatua? Wewe ni nani usifuate kanuni na sheria za mafanikio hiali na wewe unataka kufanikiwa? Wewe hapo unataka kumiliki vitu vikubwa sana, na hivyo vitu vingine vipo nje ya uwezo wako. Cha msingi ninachotakiwa wewe ukifanye kwa kile ambacho unafanya, wewe unafanya kazi ndogo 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 tu za kujishughulisha za mtu binafsi, unakuwa unaweka akiba. Nguvu ya kuweka akiba, akiba inaweza ikakusaidia mbele. Hauna una tatizo, ile akiba uliyoiweka zamani ndio inayokusaidia. Kwa hiyo cha msingi wewe chukua hatua kwa kile ambacho unataka, chukua hatua, ufanye kitu fulani kitu fulani ili upate kitu fulani. Hatua ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mtu. Endelea kutufuatilia, tunakupenda sana mtazamaji wetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Goodbye, we shall meet at the top.